Narudie tena. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Somo letu jioni hii linasema asizimie moyo mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Asizimie Moyo mtu.
Moyo mtu.
Asubuhi tulikuwa tunaangalia habari ya Samsoni. Jioni hii tunaangalia habari ya shujaa mwingine, mwanafamilia mwingine. Waisraeli walikuwa na changamoto katika kipindi hiki, katika utawala wa Sauli. Kulikuwa na lijitu linaitwa Goliati. Tumesoma habari zake maisha yetu yote, lakini bado tunayo mengi ya kujifunza. Goliati alikuwa ni shujaa wa Wafilisti. Daudi naye ni shujaa wa Israeli. Lakini Daudi hajulikani sana mwanzoni. Ila Goliati anafahamika. Biblia inasema hili ni jitu ni Goliati, bado lilikuwa refu kabisa kama mpaka kwenye paa huko juu. Lilikuwa linatisha. Wakati mwingine akaibuka, akaja na hoja. Unajua wakati fulani shetani anaweza kujia na hoja za kuvuruga tu mama yako ya kiroho. Goliati akaja na hoja. Hoja yake sio ya kupuuzia. Anasimama anasema, leo nayatukana majeshi ya Israeli. Leo nayatukana majeshi ya Israeli. Tulipokuwa wadogo, wale wakubwa wakubwa wakitaka mpigane, walikuwa na vitu vyao vya ajabu kabisa. Unakuchorea mstari pale chini, nasema nachora mstari hapo. Sasa wanataka wawapime nani ambaye ana nguvu. Alafu anachora mstari hapo, alafu anasema ukiruka manake umemtukana huyo. Na yeye akiruka amefanya nini? Amekutukana. Basi ili usidharaulike, unauruka. Sasa wakatoa kwamba jamani, hali si hali. Unajua kuna saa inafika hali inakuwa tete. Hali si nini? Hali si hali. Maana Goliath amepamba moto na kila siku anatokea, yani haahirishi. Maana mmeona hivi jamaa vidogo vinyangalika vidogo vidogo hivi. Shughulikia kabisa. Mstari wa 26. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanywaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuondolea Israeli aibu hii?
Yeye ana ajenda yake. Anataka kufanya kazi humu kanisani. Peleleza peleleza vizuri kwamba hivi kanisa lina mahitaji gani. Bwana asifiwe. Unapeleleza hivi kwamba hii kanisa linahitaji tu sijui ndoo 20 za rangi, nasema hizo nitazileta. Bwana asifiwe. Alafu sasa kanisa linapigwa, alafu inapendeza sana. Bwana asifiwe. Siku nyingine unapeleleza. Sasa hii kanisa Bwana, tumekaa kama sisi tuko wapi, tunahitaji ngome hapa, tujenge ukuta wa kuzunguka nini? Kuzunguka hii mission hii ya Ntyuka. Basi siku nyingine unaporomosha tofali hapa, alafu fundi unamweka mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Sasa Daudi akauliza, je, atafanywaje yeye mtu yule atakayemuua huyu Mfilisti, ili jamani tuondokane na aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata yatukane majeshi ya Mungu aliye nini? Aliye hai. Yaani aliumia kweli. Sasa watu wakamjibu hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu huyo atakayemuua. Sasa angalieni, huyo baba anapata kikwazo kwa watu wa nyumbani pale katika mstari wa 28. Katika mstari wa 28 anasema Eliabu mkubwa wake, naye Eliabu mkubwa wake alisikia hayo hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu iliwaka juu ya Daudi. Akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Yaani kama mwanaume mmoja ambaye mke wake amekuja Dorika tu basi anagombezwa. Amekuja nini? Amekuja Dorika tu anagombezwa. Sasa uliache tu hata ng'ombe wa kupewa nyasi hapo. Sasa maneno. Kumbe alienda kwa kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa Eliabu akawaka moto juu ya mdogo wake kwamba wale kondoo umemwachia nani? Halafu naona jidai kuja kutazama vita. Amwambia, mimi najua, mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Daudi akajibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si hili neno hilo, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama kwanza. Nyumbani, bwana mdogo anapata upinzani wa nyumbani. Hebu tuende katika mstari wa 31. Na maneno hayo aliyoyasema Daudi aliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Sasa katika zogo ile ya Eliabu na Daudi, halafu Daudi ameuliza uliza, ameongea, habari ikafika kwa nani? Kwa Sauli mfalme, kwamba bwana yupo kijana anasema sema vitu, lakini mimi nafikiri umsikilize. Bwana asifiwe sana. Kanisa, msiache kusikiliza watu wadogo mnaofikiri ni wadogo. Kanisa, msiache kusikiliza hata waumini wapya wanaokuja. Bwana asifiwe sana. Mungu anawatumia watu wote, wanaweza kuleta njozi mpya, wanaweza kuleta mawazo mapya kwa kazi ya Mungu. Kwa hiyo Sauli akaagiza Daudi aletwe. Mstari wa 32, hilo lilikuwa fungu letu kuu. Daudi akamwambia Sauli, sasa wamekaa pale, amekuja mbele ya mfalme, akamwambia, sikiliza mfalme, asizimie mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Bwana asifiwe sana. Jamaa amekuja hapa, lakini sasa ukimwangalia kwa kweli ni kama haonekani kupiga nani?
Kumpiga Mfilisti kweli? Sasa sikiliza pale 33. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kwenda. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, huyu ni mtu wa vita tangu utoto wake au ujana wake. Hiyo ilikuwa ni uwanja wakati wa tamaa nyumbani kwa nani? Kwa mfalme. Sawa, Daudi ameonyesha nia, nataka kufanya kazi. Lakini sasa mfalme alipomwangalia, jamani, mpige picha mtu aliyetoka kuchunga kondoo kweli, hata alivyovaa kweli anafaa kwenda kupigana na Mfilisti? Najua mimi kwetu huko nilichunga. Tulichunga vya kutosha mpaka shule ilitukomboa. Ukienda shule ndio unasema Bwana haleluya kabisa haya mambo. Na kila siku huko wapi? Sasa nikifikiria yale maisha ya kuchunga, halafu unatokea kwa mfalme, yaani uchukue huyu ni kama rais wa nchi, halafu unaleta hoja kwamba wewe uko tayari kwenda kumpiga nani? Goliati. Yaani wakati mwingine siku hizi wanasema kuna magonjwa ya akili. Magonjwa ya nini? Yaani Sauli anaweza kufikiri ya kwamba huyu kijana labda akili haiko nini? Haiko vizuri. Wewe ulivyo hivi unataka kwenda kupigana na Goliati? Ambia huwezi, wewe ni kijana tu. Jamani, mimi nawatia moyo tuwatumie vijana kanisani.
Amen.
Vijana wana nguvu, si ndio Biblia inasema hivi? Vijana wana nini? Vijana wana nguvu, tuwatumie kwa kazi ya Mungu. Wakati mwingine kwa sababu hatuwatumii, basi shetani anaamua kufanya nini? Anaamua kuwatumia. Ndio sasa mhubiri wa leo ni nani? Ni kijana sumu. Sasa wazee wengine wanamwangalia kuanzia chini mpaka juu. Huyu anahubiri gani hilo anakuja nalo? Kuanzia chini mpaka juu, wanaanzia juu unarudi chini. Huyu. Mahali fulani nilitokea, nikatokea kwamba ni kwanza mhubiri. Miaka ile nikiwa kijana. Wakaniuliza mhubiri wa makambi wako wapi sasa, mbona hatuwaoni? Sasa na mimi niko pale ndio mhubiri, alafu wanauliza wahubiri wa nini? Wa makambi. Na mimi nikawatania nikamwambia ngoja tuendelee kuwaombea, alafu watafanya nini? Watafika. Yaani watu walizoea kwamba wahubiri wa makambi labda ni watu warefu warefu kama mlindoko hivi. Tuwatumie vijana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Daudi anapata upinzani kwa kiongozi wa nchi, mfalme, kwamba huyu mtu wewe huwezi kupigana naye kwa sababu yeye ni mtu wa vita tangu zamani. Mstari 34. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo. Sikiliza ile hubiri lenyewe tu la Daudi mbele ya Sauli. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Halo, haishii hapo, anaendelea 36. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao.
Amen.
Kwa sababu ameyatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Sasa niwaulize swali. Je, wewe una ushuhuda wowote? Hilo ni swali ya kujiuliza. Unajua ushuhuda huwa anautoa baadaye utamshawishi Sauli. Sasa wewe una ushuhuda wowote?
Hata kwa majirani wakikuona namna unavyosema, namna unavyokwenda, je, inawashawishi ya kwamba wewe ni Mwadventista Msabato? Je, wewe una ushuhuda wowote kwamba kuna wakati uliweza kusimama hata ukahubiri, hata ukawaleta watu wapi? Kanisani? Je, una ushuhuda wowote ya kwamba labda uliweza kutumia tu njia rahisi, huduma ya kijamii, kwenda kuona watu, hata kwenda kuona wagonjwa hospitali, ukatoa vitu huko, ukaenda magereza, mkawatembelea watu, ukawatembelea wafungwa, kila mahali ushuhuda unao. Daudi anatoa ushuhuda mbele ya Sauli, anasema mimi mtumishi wako, hii biashara hii ni ndogo, mimi nilishacheza na simba. Mimi simba namuogopa kabisa, hata nikiona anavyoangusha wanyama huko natamani ningekuwa karibu, basi nifanyeje ili nifanye kuamua. Sasa baadaye wakanionya wale wataalamu wa mbugani wakasema, yaani hiyo ndio nzuri kabisa ya simba kukamata wanyama na kula. Akasema ni ekolojia ndio inawafanya waendelee kuwepo. Wanyama wanapokulana hivyo ndio inafanya waendelee kufanya nini? Sasa simba wa namna huyo, alafu Daudi anasema yani alikuwa akimshika mnyama anakimbizana naye, alafu akimrukia yeye anashika tu ndevu, alafu anampiga, alafu anafanya nini? Anaua. 37. Akasema Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba. Sasa unaona anavyoleta, anahitimisha hubiri lake au kile anachokieleza kwa mfalme. Anasema Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Bwana asifiwe sana. Bwana Sauli jamani ameokoka. Sauli amefanya nini? Ameokoka kwa maneno ya Daudi. Anasema hii kitu ni kidogo. Hata hivyo, mwanzoni alitanguliza nguvu yake alipopambana na simba, lakini anajua ya kwamba ile nguvu si ya kwake. Anasema ni Mungu ndiye alifanya nini? Alimtangulia. Kama Bwana alikuwa pamoja nami nikipambana na simba na dubu, atakuwa na pamoja nami ninaposhughulika na huyu Mfilisti. Bwana asifiwe.
Amina.
Si akabarikiwa sasa. Kwenye darasa letu la ndoa kongwe hapa, kazi yetu jamani kubariki.
Amen.
Ukitaka mibaraka, wewe njoo kwenye ndoa kongwe hapa. Tunabariki ndoa changa, tunabariki vijana, tunabariki watoto, ndio kazi yetu hiyo. Sauli akafanya nini? Akabariki. Mstari wa 38 sasa sikiliza. Ndipo Sauli akamvisha Daudi mavazi yake ya vita, akamtia na chapeo ya shaba kichwani, akamuvika. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sijavijaribu. Daudi akafanya nini? Akavivua. Hebu tuende katika, tutarudi hapo, tuende katika kitabu cha Tito. Kitabu cha Tito. Tito sio amepakana na nani hapo? Na Filemoni eh? Amepakana hapo na Timotheo na kina Filemoni hapo. Basi naweza kurahisishia. Biblia inasema hivi. Nataka niwaambie ya kwamba Mungu ametupatia nuru. Mungu ametupatia neno ambalo limewekwa wazi kwetu. Sisi tuna Biblia takatifu. Sisi tuna roho ya unabii. Bwana asifiwe sana. Sisi tuna mwongozo wa kanisa. Yaani kila kitu tunacho.
Miaka ile sisi tunaanza kazi ya uchungaji tukiwa vijana, tulikuwa tunatafuta vitabu vya roho ya unabii. Yaani mpaka unaweka kwenye wakati ule walikuwa hawajaanzisha sanduku la maombi. Sanduku la maombi limetokea miaka ya karibuni. Sasa tu mnaandika nyumbani pale na mama, sasa tuende kwenye maombi ili Mungu afungue milango tupate vitabu vya nini? Vya roho ya unabii. Kwanza vitokee huko Ulaya ndio vifanye nini? Au Marekani huko vije. Na kweli tulipokuwa tunaomba nilishangaa sana. Siku moja mzungu mmoja akaja kwangu. Nilikuwa mchungaji huko sehemu za karibu na Heri huko Kigoma. Akaja kwangu na gari yake hadi top. Halafu ana maboksi ya vitabu. Akasema, mchungaji, nimekuletea vitabu ya roho ya nini? Ya unabii. Vikashuka. Nikawa na biashara ya kutengeneza kabati ili nivipange vizuri. Sasa nataka niwaambie kwamba sasa hivi vitabu vya roho ya unabii unavyo kwenye simu. Si mnavyo kwenye simu hapo? Yaani viko hewani, yaani White, yaani ile estate yote iko ndani ya simu yako. Komentari zote ziko kwenye nini? Ziko kwenye simu. Neno tunalo. Sasa nilitaka ninukuu hili fungu. Biblia inasema hivi katika Tito 1 mstari wa 9, mstari wa 9 sawa. Inasema akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa. Mimi nilikuwa natafuta tu neno hilo kama alivyofanya nini? Alivyofundishwa, apate kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kufanya nini? Kupinga. Mstari wa pili, sura ya pili mstari wa kwanza. Lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho ya uzima, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Hapo nimechukua neno wazima katika nini? Katika imani. Sijui labda mmenielewa vizuri. Daudi anavalishwa mavazi asiyoyazoea. Anavalishwa si machapeo, si mabamba, si vitu gani. Jamaa alipovaa anajaribu kwenda, hafanyi nini? Hawezi. Nataka niwaambie kwamba sisi tumeitwa kusimamia maandiko ya Biblia. Hayo ndio mavazi yetu tuliyopewa, tukatangaze injili hii. Siku hizi watu wanaanza kuondoka tu na porojo. Porojo ukitokea tu jioni moja, unaona anafanya nini? Lingine niliona anahubiri anasema siku miaka 6,000 inaishia sijui 2031, elfu mbili na nini na 31. Sasa 2031 ili iweje? Moja nikamwambia, mbona wewe una tatizo kama la Mila? Maana Mila alikuwa na tukio lakini akapanga nini? Tarehe. Tarehe ndio changamoto vizuri. Vitu vya ajabu. Kwa hiyo Biblia inasema Daudi akavishwa vitu ambavyo sio vyenyewe. Nataka niwaambie ndugu zangu, sisi kanisa tunayo mafundisho makuu yako sita.
Amen.
Bwana asifiwe. Kanisa tunayo imani za misingi 20 na ngapi? 28. Hiyo ndio tusimamie hiyo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana ametupatia hiyo. Wakikuletea chakula kingine kisio chenyewe hauwezi kwenda. Basi pale katika Samueli wa kwanza 17 Biblia inasema akamwambia, siwezi kwenda na vitu hivi maana sijavijaribu Baba. Hapo ndipo changamoto nyingine ambayo Daudi aliipata. Naomba tumalizie somo letu. Somo letu linamalizika hivi. Daudi akachukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Sasa unaona anachukua vitu vya ajabu tu. Sasa Goliath ndio wanamchukulia kombeo, mtu wa vita tangu ujana wake, alafu unachukua nini? Kombeo. Hey, lakini sasa utaona huko mbele. 41. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona Daudi. Biblia inasema akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu. Ndio maana nimekaza hilo neno kwamba hawa vijana tuwatumie kwa kazi. Tatizo letu ni macho tu ndio tunatazama. Sema ni kijana tu mwekundu tena na sura nzuri. Filisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Si wanaanza kuchora ule mstari chini pale. Sasa unatupiana maneno. Ambia mimi ni mbwa hata umenijia na nini? Na fimbo. Si unajua vile viumba vinaibaiba nyama, si? Umetoa kidogo amechomoka na nyama. Sasa mnafukuzana na kafimbo, si ndio? Sasa anamwambia mimi ni umbwa ya kwamba umenijia tu na fimbo. Mfilisti akamlaani kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli uliowatukana. Bwana asifiwe. Hatupaswi kwenda tukiwa na uhofu, tunapaswa tuende kama watu ambao wamempokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Basi naomba nimalize, maana kisa mnakifahamu. Walipopigana maneno pale, Daudi akamwambia, siku hii ya leo Bwana atakutia mkononi mwangu, nami nitakupiga na kuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili ya kwamba dunia nzima wajue ya kuwa Mungu yuko, Mungu katika Israeli, yuko Mungu katika Israeli. Na jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni ya Bwana, naye atawatia mikononi mwetu. 48. Ikawa hapo Mfilisti akajiinua akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. No, si mambo yamekuwa mazito. Hey, sasa vita ya watu wawili hapa sasa. Majeshi yako huko mbali. Si wale jamaa mnajua sasa. Daudi akatia mkononi mwake mfukoni akatoa humo jiwe moja tu. Hello? Hey. Hicho kitabu kimoja cha Sabato ya Kweli, mimi natamani kila mmoja katika kambi hili akichukue. Hicho kitabu kinaweza kuwa jiwe tu moja la Daudi litakalompiga Goliath. Kitabu kimoja utakachokichukua pale. Kitabu ni mjumbe wa kimya ambaye hasemi, ataongelea huku. Ila nataka miguu ya mtu. Bwana asifiwe. Miguu ya kukipeleka. Akatoa jiwe moja, halafu akaliweka katika ile kombeo. Daudi akalizungusha, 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 akampiga nani? Goliati. Jiwe likamwingia kipajini, akaanguka chini.
Kuanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombea ya jiwe, akampiga Mfilisti akamuua, lakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Mstari wa mwisho kabisa unasema, ndipo Daudi akapiga mbio akasimama juu ya mwili wa Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga. Nao Wafilisti walipoona wakakimbia. Sasa mstari wa 57 unasema, hata Daudi alipokuwa yuarudi kutoka katika kumuua yule Mfilisti, Abineri akamtoa akamleta mbele ya Sauli, naye Sauli naye anacho kichwa cha yule Mfilisti mkononi mwake. Kazi lazima iwe na ripoti. Bwana asifiwe. Kazi lazima iwe na nini? Iwe na ripoti, taarifa. Usituambie umefanya kazi, mbingu inajua. Hata sisi tunataka tuone. Bwana asifiwe sana. Jamaa alipoliangusha hilo ni jamaa, akakimbia na ile kisu yake iko hapo, ule upanga wake, akaenda akakanyaga, akamalizia, alafu akamchinja. Mimi nafikiri sasa kichwa cha mtu utafanya, si unashika sikio tu, unashika nini? Sikio. Alafu anafurahi sana Daudi, alafu analakiwa na Abineri, jemedari wa nini? Wa vita. Alafu analetwa kwa mfalme, anamwambia mfalme, kazi ulionituma nimeimaliza. Bwana asifiwe sana. Daudi akashinda. Sasa neno linasema ya kwamba asizimie mtu yeyote kwa ajili ya huyu Mfilisti, mimi mtumishi wako ninaenda kupigana naye. Bwana asifiwe sana. Nataka niwaambie ya kwamba katika maisha yetu haya ya kiroho wako magoliati wengi, wako Mafilisti wengi ambao sasa wanakuwa vikwazo kwa ajili ya maisha yetu ya kiroho, lakini kwa ajili ya kazi ya Mungu pia. Wakati mwingine mke wako anaweza kuwa Goliath tu nyumbani yako. Wakati mwingine mwanaume anaweza kuwa Goliath. Wakati mwingine maisha ya dunia hii yanaweza kukuteka yakawa ndio Goliath. Na sisi tunauliza, ule moto uliokuwa nao sasa ulizimikia wapi? Maana tunaona kwamba sasa mbona hauku kama ilivyokuwa, na watu wengine wanafika mahali wanasimulia, wanasema enzi ile nilipoanza kuamini, sasa ule moto ulienda wapi? Uliruhusu magoliati, ukaogopa, ukatetemeka. Lakini nataka tuchukue neno la Daudi ya kwamba hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi. Bwana anasema yupo upande wetu. Bwana asifiwe sana. Daudi anasema mimi nakuja kupigana na wewe nikiwa na jina la nani? Jina la Bwana. Hilo jina la Bwana ndio lile ambalo litatufanya tuishinde dhambi, linatufanya tushinde vita ya kiroho. Wakati jioni ya leo nasema Mungu atusaidie kama vile alivyopambana Daudi, na sisi tupambane katika maisha yako. Kama hilo ni kusudi lako, kwa nini usisimame tunapotaka kwenda kumaliza? Na nitawaalika tuweze kuja karibu ili tuweze kufanya ombi. Jioni ya leo tena tutaimba wimbo wetu wa namba 40. Inawezekana hujabatizwa ubatizo wa maji mengi, na wanasema kwamba katika kambi hii nataka nibatizwe, nataka nibatizwe. Vijana wetu tulio nao nyumbani, tembea tu uje mbele hapa, tutakuwa na ubatizo. Tumeambiwa siku ya Ijumaa, na watu wameanza kujiandikisha kwa ajili ya ubatizo. Tembea uje mbele hapa. Kusudi la kuwaita mbele ni kuwaombea. Barikiwe sana kijana. Kusudi letu ni kuwaombea ili upate nguvu. Tunaishi katika ulimwengu.
Uliokaliwa na Magoliati wengi. Kibinadamu tunaogopa na kutetemeka, lakini tukiliinua jina la Yesu, ushindi utapatikana. Ushindi ni wetu, ushindi ni hakika. Kujiosha roho yangu, nisamehe dhambi zangu, Bwana Yesu, sasa naja. Hivi nilivyo sioni kamwe furaha moyoni na imani mashakani, Bwana Yesu, sasa. Naweza kusimama kidogo waimbaji? Naendelea kutoa wito. Kuna mtu katikati hapa anasema nahitaji na mimi katika kambi hili nibatizwe kama vile Yesu alivyobatizwa. Nakupa nafasi utembee kuja mbele hapa, usiwe na wasiwasi wowote, wewe tembea, sisi tutatengeneza mambo yako ili ubatizo unaokuja na wewe uweze kubatizwa. Tembea. Na sisi Wanantyuka tuwe wainjilisti. Bwana asifiwe sana. Tuwe wainjilisti kuwasaidia watu kutoa maisha yao kwa Yesu, kuwasaidia hata wengine tunao nyumbani, tuwalete katika mkutano. Tuendelee waimbaji. Hivi nilivyo kipofu, maskini na mpungufu, wewe ndiwe utajiri Bwana Yesu sasa. Hivi nilivyo vitu, siwezi kujiokoa, na wewe utanipata Bwana Yesu sasa. Hivi nilivyo mapenzi